Ni wakati mwingine mzuri ambao ninachukua hii nafasi tena niweze kukukaribisha katika channel hii ili niweze kunena na wewe kuhusu habari ya neno la Mungu. Leo ninapokuja mbele yako, nimekuja na fundisho kidogo, na fundisho lenyewe linaongea kuhusu haki za wana wa Mungu. Katika hili fundisho la haki za wana wa Mungu, leo nimetaka niguze kipengele kidogo, na kipengele nitakachokiguza kuhusu habari ya haki za wana wa Mungu ni kupokea furaha na amani. Haki ya kupokea furaha na amani ndiyo haki ambayo ninataka kuiongelea. Je, mtu awezaje kupokea furaha na amani maishani mwake? Kwa sababu huo ni urithi wetu na hiyo ni haki yetu. Mungu alitaka wanadamu waishi na furaha. Mungu alitaka wanadamu waishi na amani. Sasa ninapoongelea kuhusu kipengele cha haki za kupokea furaha na amani, moja katika haki za wana wa Mungu, hiyo ndio kitu ambacho nataka tukiongelee. Tunapoangalia katika kitabu kitakatifu, kitabu cha Yohana, Yohana 14:27. Yohana 14:27 inasema hivi. Yohana 14:27 inasema hivi. Inasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani kabla hajapaa kwenda mbinguni, anasema amani na waachieni, amani yangu nawapa ninyi. Mimi vile ninavyowapa amani sio kama ulimwengu uwapavyo. Akasema msiwe na uoga. Dalili ya kuonyesha kwamba una amani ni kutokuwa na kitu ambacho kinaitwa uoga ndani yako. Sasa Yesu alitupa thibitisho ya kwamba amani anatuachia. Sasa swali linakuja, je, hii amani ambayo Yesu alituachia ilienda wapi? Mbona amani imezoroteka duniani? Mbona amani haiko duniani? Je, twaweza kufanya nini ili hii amani irudi? Kwa sababu Yesu aliposema amani na waachieni, haiwezekani ya kwamba alisema tena akaondoka nayo. Hiyo ni kitu ambacho kiliachwa hapa duniani na kiko. Ndiposa akasema amani anatuachia. Na akasema jinsi anavyotuachia amani sivyo kama ulimwengu utupavyo amani. Sasa amani hii ndiyo ambayo tunataka tuitafute, tujue ilienda wapi, ili sasa tunaporithi haki za wana wa Mungu, na katika hizo haki moja yake ni kupokea amani na furaha, tujue ya kuwa amani hii ni nini na furaha hii ni nini. Unaposikia amani unaambiwa ni utulivu wa moyo, na furaha pia unaambiwa ni kitu ambacho kinatoa ile kitu ambacho inaitwa shimanzi ndani ya maisha ya mwanadamu, ama juu ya uso wa mwanadamu. Mwanadamu anakuwa ni mtu ambaye ametulia, mtu ambaye ana furaha. Hebu tuone kidogo maandiko matakatifu yanasema nini kuhusu habari hii ya amani na furaha ambayo Yesu alituachia wakati alipokuwa akiondoka. Tunaposoma kitabu ni Yohana 16 mstari mdogo wa 22, inasema, basi ninyi hivi sasa hamna huzuni, basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Inasema basi ninyi mna huzuni, lakini bado kitambo kidogo mtakuwa na furaha. Na hii furaha mtakuwa nayo, hakuna mtu yeyote atakayeweza kuwaondolea. Hiyo ni hakikisho ya kwamba furaha anayotupa Mungu hakuna mtu awezaye kutuondolea. Sasa ukiona kitu kimekuja kimekuondolea furaha, kwanza ujue hicho hakitokani na Mungu, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kwamba furaha hii anapokupa inadumu milele. Hakuna kitu kinachoweza kuja kukuondolea furaha. Sasa Yesu aliposema ya kwamba amani na waachieni ama furaha na waachieni, na akasema hakuna kitu kitakachoweza kukuondolea furaha hii, lazima tujue hii furaha ni furaha ya aina gani, ama amani hii ni amani ya aina gani. Sasa kupitia hilo andiko ambalo nimelisoma muda mchache ambao umepita, inasema furaha hii unayopewa hakuna chochote kitakachoweza kukuondolea. Lakini je, iko kama alivyosema? Je, hii haki hii tunairithi? Je, hii haki hii ni yetu ama ni ya maneno tu? Ili hii haki iwe yetu, Lazima tuzingatie ni nini kilichosemwa juu ya amani na ni nini kilichosemwa juu ya furaha. Tumuone mtumishi wa Mungu Daudi naye anapoongelea kuhusu habari hii anaongea kuhusu nini? Pengine tuangalie maandiko kidogo kuhusu habari ya Daudi katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 119. Zaburi 119 mstari mdogo wa 165. Zaburi 119 mstari mdogo wa 165. Tuone inasemaje. Zaburi 119 mstari mdogo wa 165 inasema hivi. Inasema hivi. 165 ni kitabu kirefu kidogo, ndio sababu kinachelewa kupatikana. Zaburi 119 mstari mdogo wa 65 inasema hivi: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Unaambiwa wale ambao wanaipenda sheria ya Mungu siku zote wana amani nyingi, wala hawana lolote la kuwakwaza. Sasa ukiona mtu anakwazika katika mambo ambayo hayana msingi, ukiona mtu anakwazika ghafla bila hata sababu ya kueleweka, hata huwezi kujua kinachomkwaza ni nini, basi ujue huyo mtu hana amani, kwa sababu maandiko inasema wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana. Uelewe tu ya kwamba huyo mtu ameichukia sheria ya Bwana, kwa sababu hii sheria ya Bwana ndiyo ambayo ina chemichemi za uzima ndani yake, ndiyo ambayo ina chemichemi za furaha ndani yake, ndiyo ambayo ina uhai ndani yake. Sasa unaambiwa wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana. Sasa ni jukumu letu kuipenda sheria ya Bwana ili tuwe na amani nyingi, ambayo Daudi anasema wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana, kupitia katika hicho kitabu cha Zaburi 119 mstari mdogo wa 165. Tutakapolitambua hiyo, basi hii amani tele na furaha tele itakuwa ni urithi wetu. Hapo ndipo Mungu alipotaka mwanadamu aishi, lakini kwa sababu wanadamu hawataki kuzingatia sheria ya Bwana, wanadamu hawataki kuzingatia mambo ambayo Mungu aliyasema, wanadamu hawataki kuzingatia maneno ya Mungu yanasema nini, ama Mungu anasema nini na wanadamu kupitia maandiko yake matakatifu. Siku zote wamekuwa ni watu ambao wamekosa furaha. Siku zote wamekuwa ni watu ambao wamekosa amani. Siku zote wamekuwa ni watu ambao wameangaika na dunia hii kwa wakati mwingi. Hebu tuone mtumishi wa Mungu pia Daudi naye anaongea nini kuhusu habari hii katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 22 kubwa ndogo 20 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kumbe mema hayaji tu ni kwa sababu yanakuja tu, bali mema yanakuja ni kwa sababu umechukua jukumu moja, jukumu la kumjua Mungu kwa sana, jukumu la kumjua Mungu anasema nini, jukumu la kumjua Mungu anataka nini, jukumu la kujua mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu ni nini. Sasa utakapokuwa umechukua jukumu hilo la kuelewa Mungu ni nini, Mungu ni nani na anataka nini maishani mwa mwanadamu, basi hapo ndipo utakapoona mema yakikujilia. Na mema yatakapokuja maishani mwako, hapo ndipo utakapokuwa na furaha tele, hapo ndipo utakapokuwa na amani tele. Sasa mambo hayo yote yataandamana na wewe ni kwa sababu unajua siri ya kukaa na Mungu. Sasa utakapokuwa unajua siri ya kukaa na Mungu, hapo ndipo sasa utakapoirithi haki hii ambayo ni moja katika haki za wanadamu, ambayo ni moja katika ahadi ambazo Mungu aliwaahidi wanadamu. Kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa nimesema ya kwamba haki hizi za wanadamu ndio ahadi za Mungu tena kwa wanadamu. Sasa katika kipengele hiki ambacho nimekiguzia kwa siku hii ya leo, kinachosema haki katika haki zile za wanadamu ni kwamba kupokea furaha na amani. Sasa furaha na amani ni mgao wetu, ni haki yetu kupokea na ni haki yetu kuirithi. Sasa ukiwa wewe utaitwa mwana wa amani, ama wewe ikiwa wewe utaitwa mwana wa furaha, ama ikiwa wewe utaitwa mwana wa utulivu, ama ikiwa utaitwa mwana wa kufanya mambo yako kwa ile hali ambayo itakuwa ni hali nzuri, hapo ndipo utakaporithi haki hii.
Ambayo ni haki za wana wa Mungu. Sasa ni vizuri kwako ukipokea mgao huu, itakuwa ni furaha kwako sana ukiwa utaishi katika maisha hii ya amani. Itakuwa ni furaha kwako ikiwa utaurithi urithi huu ama utapokea mgao huu wa urithi ambao Mungu ameuweka wazi kwa ajili ya wanadamu wote. Na wewe pia kama mwanadamu ni jukumu lako ili urithi haki hii. Utakapoipokea hiyo haki, baraka za Mungu na neema ya Mungu itakujilia. Hapo ndipo utakapoona raha ya maisha. Kweli wengi wamekosa raha ya maisha. Wamekosa raha ya maisha ni kwa sababu hawajui siri ya Mungu ni nini juu ya maisha yao. Hawajui sheria ya Mungu inasema nini juu ya maisha yao, kama vile mtumishi wa Mungu Daudi ambavyo alikuwa amesema katika kile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 165. Sasa tukiyajua hayo ndipo tutakapoanza kuishi maisha ambayo Mungu alitaka mwanadamu aishi. Karibu tena tukutane wakati mwingine unapoingia katika furaha hiyo na unapopokea hiyo amani ambayo itakufanya uwe mzima siku nyingi. Aliyesikia na Bwana ambariki. Amen.